Dhahabu iliyofichika kwenye maombi. Nikukumbushe hivi, dhahabu ya leo ambayo imefichika kwenye maombi katika Jumatano ya leo, nikukumbushe, ni kati ya kitu ambacho alikifanya Sulemani. Na Sulemani tunamwangalia kati ya watu ambao walipatiwa vitu ambavyo hawakumuomba hata Mungu. Yaani kuna saa Mungu, sikilize mtu wa Mungu, kuna saa ifike sehemu upige magoti, mwambie kabisa Bwana, mimi Bwana leo ninachohitaji unipatie ujuzi, mimi Bwana leo ninachohitaji unipatie hekima, mimi Bwana leo ninachohitaji unipatie elimu, mimi Bwana leo ninachohitaji unipatie hekima ya kipekee. Kati ya kitu ambacho kilimsaidia sana Sulemani, hili ni ombi. Hili ni ombi la Sulemani katika Wafalme wa Kwanza sura hii ya 3 mstari wa 9. Aliliomba hili. Aliliomba, na ikiwa anataja juu ya hukumu, wasihukumiwe kwanza watu wengine. Sikiliza, kati ya kitu ambacho Sulemani alikijali na ndio maana aliinuliwa. Hii ni dhahabu. Hii ni dhahabu katika Jumatano ya leo, kuwajali wengine. Sikiliza mtu wa Mungu, kuwajali wengine kunafungua mlango wa baraka katika maisha. Sikiliza, na ndio maana Mungu aliona, ndio maana kati ya kitu ambacho leo dunia inasumbuka, kati ya kitu ambacho leo wa ulimwengu tunaumia ni kitu kimoja. Ulimwengu unaumia ni kitu kimoja, ubinafsi umejaa katika dunia hii. Angalia mtaani kwako jinsi gani ombaomba wamejaa na hata watu wenye fedha wamejaa, lakini hakuna ambaye anasaidiwa. Ni kweli hatupaswi kumsaidia kila mtu, maana hata hivyo kuna watu wengine wanapitia mwamvuli huo na wanapitia kujificha hapo kana kwamba ni wahitaji, kumbe sio wahitaji. Lakini ukweli ni kwamba haijalishi mtu anajifichia hapo kwamba ni muhitaji, kumbe sio muhitaji. Hoja ya msingi ni kwamba dunia imejawa na ubinafsi. Dunia imejawa na ubinafsi. Ubinafsi kila kona, kila kona. Nikwambie tu mtu wa Mungu, kati ya baraka ambazo unaweza ukazipata kwenye kazi, kati ya baraka ambazo unaweza ukazipata katika familia yako ni kuijali familia yako. Bwana asifiwe. Ni kuwajali wengine, kuwajali marafiki zako, kuwajali watu wanaohitaji msaada kutoka kwako. Sikiliza, leo tutahitaji msaada kwako, kesho hatutahitaji msaada kwako. Leo utahitaji msaada kwangu, kesho hautahitaji msaada kwangu. Sikiliza, hapa nasikilizwa na mtu atakayehitaji msaada kesho. Hapo nasikilizwa na mtu ambaye yaweza kuwa anahitaji msaada kabisa wa kimatibabu. Yaweza kuwa anahitaji msaada kabisa wa kifedha. Yaweza kuwa anahitaji msaada kabisa wa kupata hata pesa tu katika kuendesha maisha yake. Kati ya dhahabu ambayo inafichika leo imekuwa ni kitu adimu. Kumbuka hapa tunaangalia dhahabu, hapa tunaangalia ni vitu adimu ambavyo Sulemani alikuwa anavifanya katika maisha yake. Ni kuwajali wengine. Nikutie moyo mtumishi wa Mungu mwenzangu, kabla hatujaanza kumtumikia Mungu, tuwatumikie pia wengine. Maana hata Yesu anasema alikuja duniani si kwa ajili ya kutumikiwa, bali alikuja kwa ajili ya kutumika. Nikukumbushe hiki tu, kutumika kwa watu gani? Kutumika kwa ajili ya wanadamu. Kutumika kwa watu gani? Kutumika kwa ajili ya Mungu. Tutumike kwa ajili ya wanadamu, lakini pia tutumike kwa ajili ya Mungu. Wajali watu kwa kuwaombea, kwani siri nayo. Wajali watu kwa kuwatia moyo wasonge mbele. Wewe mtumishi wa Mungu, jali watu. Wewe mama, dada, binti, kijana, acha kiburi, acha jeuri, acha ubinafsi wa kujikalia wewe tu mwenyewe na kula peke yako. Kabisa utakuja tu uishi muda mwingi, maana hata hivyo ukifariki utakuja uishi muda mwingi sana. Nikutie moyo, kati ya kitu ambacho leo kikiondoa, Mungu ataruhusu baraka zako, na hii ndio dhahabu ya kipekee. Wajali wengine. Kabla hujalala peke yako, utakuja tu ukae kwenye jeneza peke yako muda mrefu. Jali watu wengine siku ya leo. Jali watu wengine kwa fedha hizo. Jali watu wengine kwa cheo hicho. Jali watu wengine kwa kibali hicho. Jali watu wengine. Kupitia hivyo, baraka inakuwa ni sehemu ya mifereji katika maisha yetu. Kwa nini usiwe mimi na wewe katika siku ya leo kwa ajili ya kuwajali watu wengine? Na tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, msaidie mama huyu, msaidie mtoto wako huyu, msaidie tajiri huyu, msaidie bosi huyu, msaidie mtumishi wako huyu. Ni kweli tumekuwa na ubinafsi. Ni kweli yaweza kuwa amekuwa na ubinafsi. Ni kweli yaweza kuwa kabisa umemjalia kitu kadhaa, lakini asaidie wanadamu. Umemjalia kitu kadhaa ambavyo hivyo vitu aweza akakusaidia wewe kwa kutoa sijui wapi. Badala yake ni kuwasaidia.
Baraka katika kila jambo ambalo atalifanya, akaendelee kukutana na mkono wako wenye nguvu, kwa jina lako Yesu Kristo,